Wa connect kitu yafanye mzuri. Nari ama? Naam. Kama wamama tutenge mkujanga pande ya mbele kwa ajili hiyo jua na kivuli na kuja pande ya mbele. Mkujanga mbele pandi. Ama wakamatise pamoja.
Tufunye abamaanyi. Swahili yangu si nzuri lakini bebe hiyo tenti.
Amesema tusaidie tubebe tenti katikati karibu hapo.
We get some energetic men here. Come and carry the tent so that you can come closer.
Tusonge. Sheikh. Sheikh. Kuja kama mbele hapo. Mkuje mkaa mbele hapo. Ukijua weko Sheikh kuja mbele pandi. Wa Sheikh tukuje mbele mbele pandi. Haji Nur. Tal minin ke baba. Bakanta ke ana kanju keta jagai ini jede. Ai tal gai ini jede. Ai Haji Nuru. Tal gai ini jede. Gai jede. Aywa. Naam. Haji Nur gai gerin jede.
Basembayo kwogera nga
Space, eh? In the middle.
Yeah.
Okay.
Where that one is seated.
Okay.
Lisa program da
Okay.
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 Hey.
Yes.
Okay.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani sasa program iko mzuri. Tunaenda endelea. Naomba Sheikh moja ambayo atufungulia hiyo hafla yetu na dua insha Allah na Quran. Sheikh, aha, kuja pandi, kuja karibu na mimi hapo kwa ajili wana. Simama juu. Now he's going to recite for us a surah in the Quran. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Thank you. Your name? You are Sheikh who? Sheikh Rashid Ismail, thank you for the recitation of the Quran. I want to welcome the chairperson of the mosque. Chairperson, imam ya misikiti moja kutoka Bweyale ama fasi ambayo tuko, akuje mpa maneno moja mbili ya kukaribisha sisi kwa hiyo fasi. Sheikh Adam. Yes, Sheikh Adam. Oh. Sheikh Adam, kuja karibu na mimi hapo Sheikh Adam. Asante sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ametuleta katika sehemu kama hii, na pia namshukuru kwa kutujalia leo hii tumepata sehemu ambayo kwamba tutazika wenzetu, na bila shaka na sisi ambayo kwamba bado tuko wazima, sehemu kama itakuwa ni mwenye kuzikwa. Na pia nashukuru wao wasimamizi ambao kwamba wametunulia ardhi kama hii. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe kila la khairi, na pia Waislamu wote nawakaribisha, tufurahi tumeweza kupata dongo ambayo kwamba itakuwa ni mwenye kuzikwa, na pia na wale ambao kwamba wameandaa program na washukuru. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikifike wakati wa kurudi aturudishe salama. Nimebaki Adam Kamya, imamu msikiti wa Main Mosque Bweyale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you, Mr. Imam, for the main mosque Bweyale. Now, I want to welcome Mr. Tamim. You come and say a word for welcoming also. Just be brief, like a 1 or 49 second. You come decide. You're welcome, Chairman.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Soko lina armafuro. Naam, ya kwanza nataka shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha sisi yote kuswali Jumaa hapa siku ya leo. Nataka kushukuru kila mtu enye amejalia saa yake kukuja kuswali Jumaa hapa na sisi, na nataka kushukuru wakubwa wetu kutoka kwa headquarter huko. Mimi sitakuwa na maneno mingi kwa ajili niko na furaha sana kwa siku ya leo kwa chenye inaenda kutendeka. Makati tumetia malilio yetu kwa mkono ya Kadhi Sheikh Habib, nasema sisi kwa Kibanda North zaidi zaidi Bweyale, fasi yetu ya kuzika inaenda kujaa na hatuna fasi nyingine mwenye tunaweza fanya nini, tunazika ndani. Sheikh wetu ama kansala yetu ya sub county ama ya town council, na yeye pia kansala mwenye na represent main mosque alikuwa kwa district, amejaribu kulobi na wa viongozi lakini bado wezekana. Tumejaribu pande hii, Sheikh Habib alichukua malilio yetu juu huko, pia Mungu amejalia amenunua kwetu fasi ya kuzika. Kwacha tu kwanza tu nipa takbir wa jamani. Kwa ajili hiyo maneno sio maneno mwenye sisi naweza kuchukua maneno ya mchezo. Kupata dongo eka 2 kwa saa ya saa hii inaweza kuwa ngumu sana. Kama anasema ati sisi tununue, tumejaribu kufanya ati tusanye pesa, amesindikana. Lakini Mungu amejalia, mtu amejitolea anunua kwetu dongo.
Na dongo hii mtaona ati ndio fasi mwenye walipiaka, hapana. Kwanza fasi walifence huko, mwisho yake ndio ile huko fasi ya mdomo ya mahindi mpaka nyuma ya kartusi hizi huko chini. Hii ndio mwisho ya dongo. Hiyo dongo mimi najua baada ya hapa maongeo itakuwa mingi na maneno itakuwa mingi. Hiyo dongo mwenye walinunua hiyo hapana kuwa yangu, hapana kuwa yako. Na mimi nataka tukue open. Huyo dongo mwenye walinunua hapana enda zika ndani Old Kampala. Hiyo dongo hii hapana enda kuzika ndani Kibuli. Dongo hii wanazika sisi Waislamu. Maneno ya kuleta propaganda wa jamaa tuwache. Tukue kitu kimoja, tujenge Waislamu. Lakini kama sina kuwa kwa ubaguzi, sijui hii Kibuli, sijui hii Supreme, itarudisha sisi nyuma. Chenye tunataka sisi tukue pamoja, ndio tuendeshe dini ya Uislamu kwa njia ile nzuri. Lakini tusilete maneno mingi, itaweza leta kwetu nini? Tunapotea kwa barabara mwenye nachukua sisi kwa jana inshallah. Na mimi naomba sisi hiyo dongo leo wana handover. Wata handover kwa mkono sijui ya chairman ama yetu yote, lakini sisi dongo hii walisema hapa yetu yote. Sisi yote kuna nini? Lakini inafaa tuchague watu mwenye naenda kufanya nini? Kuongoza hiyo dongo. Dongo hapana weza baki kwa mkono ya county. Nafaa kila maskiti atoe mtu mmoja, watu wawili ndio wataongoza nini? Kama tunamaliza kurogota, tuna hand over kwa mkono ya hawa, hao ndio najua namna ya kufanya nini, ya kuendesha. Namna mnaona karatasi hii, watakuja hand over hapa hiyo bylaw mwenye nakamatana na nini? Na maneno iko hapa mingi, wa Sheikh, mimi naomba nyinyi watu mwenye naenda kwa hand over mwenye mnaandika kitu hii. Iko vitu vingine hapo mwenye si hapana weze kuimplement. Kuongea haki. Kwa ajili kama sina implement hapa ndio itakuwa weakness yetu. Mimi ni viongozi, mimi najua maneno yetu ya Kibanda ama ya Kiryandongo. So vingine tutaweka kwa kazi. Na sisi hapa pia tutaweka nini? Bylaw yetu mwenye nafaa kuongoza hiyo dongo. Mliona hapa bado fence kwa ajili hapa mwenye dongo ya pande huko bado iko na maneno, nafaa yeye akue iko, alafu tufanye nini? Waya walileta iko kwangu nyumbani. Pande yetu ilifunga paka kwa mwisho. Inabaki tu hapa. Nafasi ile mahindi ya mzee iko huko, kama inatoa kartusi yake sina funga. Mungu alisaidia sisi kama tunazika hapa, si hapa naenda kununua miti. Mnaona makartusi ile kubwa kubwa hii, kama mwenyewe natoa, mwenyewe nabaki dogo dogo, iko yetu Waislamu. Sasa kama kuchunga alisinda sisi, sasa itakuwa juu yetu. Wacha mimi hapa narudi muda. Wacha mimi naomba nikwame hapa. Mungu awajalie inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oyo abadde chairman. Chairman ayogera nga chairman. Mbadde namuwadde eddakiika yagamba hapana. Chairman nayanziza. I want to welcome the councillor. Councillor Hajati. Hajati oyo ava Kampala wali. Kiswahili owulira bulungi? English. Kale kale. Tugenda aya. Kiswahili, Kizungu, Kiganda. Tugenda kumisinga. Naam. Yes, Councillor karibu baba.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu ambayo alipatia sisi afya leo kukua hapa. Napiga asante kwa nabii ambaye mwenye lituma kwetu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wenye iko hapo tumekuwa Waislamu. Mimi ni Safi Muhammad, Ni area councilor ya Buyali Town Council mwenye amekuwa pamoja na Waislamu na watu ya kijiji hii Kiogoma 2 village. Nataka piga asante sana. Asante ingine nataka piga kwa kadhi kwa ajili kitu mwenye tumeangalia hapo iko kwa through effort yake. Unajua kukua leader sio rahisi. Kuna wa leaders wengine iko transparent, kuna wengine wa leaders wengine sio transparent. Sisi tunajua, si ndio? Lakini hapo mimi nataka piga asante sana kwa Sheikh Habibu na wa komiti yako, kazi mwenye mlifanya kubwa kwa area ya Kiogoma. Kwa ajili hiyo program walikuwa watu ya Buyali waliomba dongo engikuwa iko itakuwa Buyali, sio hivi? Lakini namna dongo imekuwa hakuna, ndio wanaleta hapo, lakini yote bado iko kwa area ya Kiryandongo district, mwenye anasaidia sisi. Na mimi nataka piga asante sana wa viongozi ya juu huko. Hiyo fasi ilikuwa nyinyi pia bado jua, leo mumekuja hapo nyinyi kusajua wa ndugu yenu wanyeko Waislamu kwa area hii. Mimi nataka piga kwenyu asante sana. Wacha Mungu aongeza kwenyu nguvu na aongeza bado siku yenu, kama siku ingine kama tunakuja pia na malelio yetu huko, inshallah mtasaidia sisi. Hapo ndio nyinyi kusajua kuna walida gani mwenye wanafanya haki na walida gani mwenye hapana fanya haki, nyinyi kusajua. Na kitu ingine mwenye mimi nataka omba, mnajua watu ingine nyinyi wabibi nyewe pana enda fasi ya kuzika huko, lakini sisi wenyewe wabona tumejua ya kwamba sahi hali ya Buyali, cemetery land ya Buyali inafanyana namna gani, imekwisha tayari. Alhamdulillah, tulikaa chini tukajadiliana, wajamaa tununua fasi ya kuzika. Kuna mtu mwenye ametoka fasi, mimi kama sasa nimetoka Yumbe, kuna wengine wametoka fasi mbalimbali, lakini tumekuja tuko wapi? Buyali. Hapo Buyali kuna mtu ingine mwenye anataka bado rudi nyuma iko hakuna, si ndio? Sasa enafaa tunatairishana, kwani kwa kauli yangu ingine moja nilisema yoyote mwenye kusakuja Buyali kama enapatikana kifo tutazika wapi? Buyali. Kwa ajili tunapata challenges, mtu anataka waenda zike Busoga area, waenda zike Yumbe, waenda zike wapi, lakini pesa hakuna. Pesa tutapata wapi kupeleka maiti? Sasa enakuwa kwetu, hiyo ndio ujumbe yangu mwenye nilikuwa mimi nasema, wacha tupata dongo tununua ya haki. Chairman Tamimu aliongea hapo, tukaweka alikuwa kwa Waislamu, nyinyi watu ya juu huko, tulijaribu kuambia kwa Waislamu ya hapa hali imekuwa dhaifu, pesa hakuna, lakini alhamdulillah mumeona huruma yetu, mumepatia sisi dongo, na mimi nataka piga asante kwa Mwenyezi Mungu apatia nyinyi baraka bado ingine kubwa mbele huko. Alafu fasi hii mwenye sahi tumeona hapo sisi Waislamu ya area hii, namna kutuba alisema sisi tunaenda kwa responsibility ya fasi hii. Maneno iko mingi na tufanya hapo kwa ajili fasi sio bado protected. Sinataka tujenga fasi ya nini ya kusafisha maiti, nafaa tuweka wapi? Nafaa tuweka hapo. Hii maneno sasa iko juu yetu sisi kama Waislamu. Alafu programu nyingine mwenye nafaa tunakuwa ndani yake, fasi hii haiwezi kaa pila, nafaa tupata mtu ingine mwenye atakaa hapo atachunga fasi yetu hii. Ya? Mnasikia? Na hiyo mtu kama tunaenda pate hapo, tutajadiliana mtu waone namna gani, kwani kila mtu najua hiyo fasi itafika ndani yake. We pana jua saa yako, lakini saa yoyote mimi na wewe tutafika hapo, si ndio? Sasa nafaa fasi hii wacha tuweke. Alhamdulillah tumepata eka 2 na bado eka 2 hii bado inshallah, wacha sisi tusikaa chini, tuplani pia ekuwa mingi kwa ajili sisi bado tunafanya nini? Watu bado naongezekana. Unaona alikuwa ya Buyali eka 1.5, wameanza squeeze squeeze mpaka fasi alikuwa kidogo. Alhamdulillah, Leto Ogenya akapatia sisi dongo Kwa niaba mzuri tumeweka wandugu yetu wa dada yetu huko, lakini amekwisha, na watu ya juu pia kusaona huruma yetu wameletea sisi hii. Sasa mimi naomba sisi wenye iko hapo tuyunga mkono moja, tuona ya kwamba fasi wacha tu maintain mzuri. Hata hii miti mwenye wanaweka hii bado waliweka temporary. Inshallah kama tunakuwa mzuri, wacha tukuja weka ile chain mzuri mwenye tachunga fasi nini? Itachunga fasi mzuri. Kwani watu mwenye tunaenda weka hapo iko wa ndugu yetu, iko wa dada yetu, ni watu wenye iko Waislamu. Namna kutuba alikuwa anasema hizi watu nafaa tunachunga au kama sasa kama sisi iko bado wazima. Kwani kila mtu najua kullu nafsi dhaikatul maut. Kila mtu yoyote atafanya nini? Atakufa. Sasa fasi kama iko wanakusaleta kwetu inafaa tu maintain. Tamimu umeongea maneno mzuri. Dongo kama wanaleta hivi nafaa waweka committees mwenye ata manage. Na kama committees kama wanaenda kuweka habari kama leo kifo kama anafanyikana wanaleta mtu nafaa ekua kwa line, wacha wanakuwa systematically, sio watu ingine wanaenda chimba huko, ingine wanaenda chimba huko, anampa fasi inakuwa nini? Watasema fasi inakwisa, lakini fasi hapana kwisa. Inafaa watu mwenye wanaenda weka au ndio watafanya organization, chimba hapo, fanya hapo, fanya hapo. Mimi sina mingi ya kuongea, lakini miko na furaha mingi sana siku ya leo kukua hapo ya kwamba kuwitness maneno munyiko hapo. Alafu LC5 nakuja, chairperson iko kwa barabara nakuja, inshallah kama baadaye itakuja pia tutapatia saa, lakini hawezi zoea sisi kuongea maneno zingine. Asante sana watu ya juu, mimi nabaki kama Safi Muhammad, mimi ni area councillor ya Buyali Town Council. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Weewaawo oyo abadde kansala. Unajua wa politicians hizi kama wanampa kwao nafasi wanaongea wanaweza, au kwa sasa mashek, kuna mashek zingine kama nakamata microphone wapana wachanga pia, sasa politician pia. Asante sana, hiyo ndio namna na kuanga. Nataka karibisha ndugu yangu Kifampa akuja aonesha watu ambao wametembea naye, na kila mtu ataamuka atapiga salamu insha Allah kwa niaba ya watu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swahili yangu si nzuri. Nitaongea kwa Kiingereza au kwa Kiganda. I fear to make mistakes in a language that I'm not so fluent in. So, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallimu tasliman mazida ila yawmiddin. Ahibat fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I've tried several times to move around Uganda. I've been to northern Uganda, that is Gulu and West Nile. I've been to Karamoja area, I've been to Kisoro, I've been to so many parts of the country. But I've never seen an area that is so cosmopolitan than like Kiryandongo. Every other area has got a language that you can speak from that area, apart from Kiryandongo. Kiryandongo is the only area where you can find hundreds of languages. This one speaks a different language, this one speaks a different language. Al-akhi min Sudan kana yakul fa innahu la yafham. La tafham اللغة الإنجليزية؟
لا بفهم الإنجليزية ولا السواحلية.
إيه.
أهلنا نزلوا بعربي، أنا بتكلم عربي واضح.
آه. مم.
أنتوا تدونا فرصة، نحن برضو ما زرنا
تريد أن تتكلم؟
نتحدث. هاي
إذا أنت تحدث مع قاضي، إذا أذن لك إن شاء الله سوف أتكلم إن شاء الله. He had raised a complaint that for him is a refugee and he wanted to be given a chance to say something, but I'm saying the main organizer is the Qadi. So, brothers and sisters, we are time bad and we do not want to spend a lot of time talking.
But allow me introduce to you the team that came from Kampala, and each one of them will say salam, at least because we will not have other time of them speaking later. I'll begin with the secretary, rather the treasurer of Salaam Muslim Cemetery. The signpost is going to be there, and you'll be seeing it, inshallah, with the labels that shows the organization that bought this piece of land. And since she's a lady, she's going to speak from there and say salam. She's called Hajat Hadija Nakaiza, who is the treasurer. I have to pass the mic to her. Now twagala tuwulire ku Luswahili. Listen. Now,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. As he has said, I'm Hajat Hadija, the treasurer of this organization, Salaam Muslim Cemetery. This is not my first time here. I've been here some times. I came here first time when we were inaugurating Kadhi Sheikh Habib. He's my brother. I'm happy to see you, sisters and brothers, and well done. We pray that the Almighty Allah keeps us safe and keep this place safe. Keep it okay. Make it a good place for everyone. Thank you all, and I'm happy to see you again. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
I was very anxious to listen to her Swahili, but unfortunately she chose to use Luganda. Now, that is the treasurer, Hajat Hadija Nakaiza. She's the one in charge of the finances, and we thank her for being so brief. Next is the managing director of Salam TV. He's a committee member for Salaam Muslim Cemetery. There are two different organizations. You don't mix Salam TV, Salam Charity with Salaam Muslim Cemetery. Alhaj Abdul Karim Kalisa, you're most welcome to say a word or two to the gathering.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I speak Kiganda or English? English. I'm so delighted to be here today, to be part of this important function at Bweyale, when we are witnessing a place where most of us will be. I'm very sure and confident that we are just here seated, but we are not pondering, we are not thinking so deep to know that maybe a certain small place, that's where I will be rested, that's where I'm going to rest, that's where I'm going to sleep for the rest of my life. I don't know whether it will be sleeping, I don't know whether it will be resting. Keep closer to your imams and sheikhs, you will know more. Because in Islam, we don't just walk blindly. It's better always to count yourself. Because when you do something wrong, you know that I am in wrong. When you do something good, as we are here today, we know that we have done something good. You always do the accountability before you are counted. At least you know. So this is the place, and being a few or among the gathering that has been called here today, and to be part of this, yet it was the wish of everybody, but a few that Allah has accepted us to be here, everybody who is here should say, Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Number two, I'm so excited by the pre-speakers who stood here, the councillor, the chairman, and the MC of the function. They have that element of development. They have that element of management. They have an element of mobilization. That is very important. That is very important. The issue of handing over, the issue of buying may not be an issue. To me, it is not so big an issue.
But the management and maintenance, that's where there is an issue, where the councillor and the chairman have dwelt most. Our dear brothers and sisters, Allah will not ever put a burden to someone who can't afford that burden. Whichever challenge or call it a burden that comes to you, know that you have the capacity to handle. As we are opening this, following up the words of the councillor, the chairman, I'm very sure that you have the capacity of managing this. If you wouldn't have the capacity, Allah wouldn't put it here. But we know that you have that capacity. The temporary shelter, the temporary fencing, as the councillor has said, you have capacity to put the best. You have capacity to make this thing as the most attractive. And everybody who passes around say that Muslims have a project somewhere, they have a cemetery, it is far better than other cemeteries we have seen. Islam should always be ahead. That thing has excited me, my brothers who have talked, and it gives us more morale to keep closer to you, working to you. For us, we usually don't want to work with people who are sleeping. The main work of Salam Television is to mobilize people to use the little resources or bigger resources they have to manage themselves. Nothing else. Sheikh Habib will tell you. He will tell you. So, my brothers and sisters, let's welcome this project. Let's welcome this waqf. Let's do this thing because all of us are concerned and we are part of this that is happening today. Lastly, I thank the Sheikh Habib in front of you. As we are coming in the car, our engine, my brother here, when my sister stood up, he said, "Omukyala oyo mukozi," onayogeramu mu Luganda, hard-working woman. Mpulidde ekigambo ne kinsanyusa ya Khadija, hard-working. As we are coming in the car, Hajat Hadija made the same statement to our Qadi, that Sheikh Habib is a hard-working man. And you never know our attraction, our being here today, you find that his commitment, his consistency, and making sure that Islam rises up, we credit him, Sheikh Habibu, for his sleepless night to make sure that Islam prospers. This is the responsibility of all of us. This is the responsibility of all of us to make sure that we sustain these people, we support them, we encourage them, we guide them where it is important. We always discourage these small, small issues of disunity as mentioned by our brothers. We have confidence that people like Habibu, who are in this area, this area will prosper. Let's come together. Let's support these people to make sure that we go forward. We have seen you in partnership with the rest of the, we have our leader here, in partnership with Habibu, we'll make sure that inshallah, a few coming days, we'll make sure that we pass by as Salam Charity to see how people are breaking their fast. We will try, if possible. You know, we travel the whole country. The other Ramadan, I passed here several days and some good hours. I concentrated so much in Gulu, Lira, and some other areas. I didn't make a stop over here. Now, this project will make me, at times when I am passing by, to see how this project is. So that one, in front of my chairman, Al-Hajj Haruna, we commit that at times Salam Charity will be passing by to see our development, to see how we are living, and more particularly to encourage you for development. As we don't usually bring things to you, but we encourage you and show you how we can make things and how things happen. And I think that is the most important. Thank you very much, my brother Chifampa, who has been here for some good days.
And I'm surprised that he hasn't learnt your language. And if possible, inshallah, by the end of the day, mumuhe omukyala. Omanyi nga mwagala okukuuma omuntu, if you want to keep someone around, for him is our engine in Kampala. You just get a wife, give him a wife, give him a small plot, he will stay here. Chifampa staying here in Kiryandongo. MashaAllah. Thank you so much. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. We thank the MD, Salam TV and Salam Charity. But as we speak here, you're live on TV. What we speak here is being broadcast live on TV. So you smile as you're looking through that camera, so that people can see you smiling when you're not annoyed. Eh? You don't put on a gloomy face. So we thank him so much. Before I call the chairman, the big boss who was behind the buying of the land, allow me also to add my voice to the voice of the previous speaker to thank the Qadhi, Sheikh Habib. I've been to Kiryandongo several times, and we are running several projects the other side, and very soon, inshallah, this coming month, Feb, we are going to begin opening mosques. There are mosques that are being constructed in the camp, cutters of Sheikh Habib, you understand? So when we get people who are close to us, they link with us, more projects are yet to come. So inshallah, very soon we are going to be opening, in fact in Feb, because we target before Ramadan to open one mosque in the camp, and after Ramadan we shall be opening a second mosque, inshallah. So I want to report to the chairman that this is the place. All along I've been telling you that I'm going to Kiryandongo. The first time we came here, we came with a lawyer, we surveyed the land. There were no encumbrances on the land, as you can see. We wrote agreements and everything, and we surveyed the entire land. So I think at the end of the function, we shall tour you around the area to see the boundaries of the land, so that we can confirm. Each one of us should go along with us so that we can see the boundaries and everyone knows where the land actually, the demarcations end. Secondly, I would like to thank the people of the area. I don't know why the chairman has not appeared, but the chairman did a very tremendous job when we were here. He helped us in ensuring that there are no problems in the process of buying the land. So we also want you to convey our gratitude and thanks to him, that we are very pleased and happy with the assistance that he gave us to see that we secure this land. I thought we could be with the one who sold us the land. The Mzee was supposed to be here. They should have also seen him. And even all the team that was here, every time I used to come, were a big team. My friend Maria Mungu was here and many others. So, Mr. Chairman, allow me to invite you so that you can speak to these people. Sasa nimekusikiliza wewe ulikuwa unajua Swahili. Swahili na language ya East Africa. Aha.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti yangu sio kubwa sana, tatumia ile Kiswahili kidogo kidogo, nafikiri mtaelewa vizuri. Sio mzuri sana lakini tutaelewana. Kwanza nataka kuwashukuru, nataka kushukuru dada wangu Hadija, naweza kusimama mara ya pili. Na Sheikh Habibu pia naomba asimame kidogo kabla hajaongea. Mpika asante kwa watu hawa wawili. Takibila, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi. Kwa ajili kabla sijaongea ndio nataka niwashukuru. Baadaye nitawaambia kwa nini niwaambia wasimame. Nataka kusema ati mko na raha kubwa sana kupata hii dongo. Sasa sisi tumechukua mwaka mmoja na nusu tunatafuta dongo, tumepoteza, hatujapata Kampala. Na nitawachukua kidogo nyuma ya hii kitu imekujaje.
Kampuni yetu inaitwa BMK Group of Companies kutoka Kampala. Vile mnaona hapa, mwanzoni hatujajua uzuri wa kupata nini limbo na kuzika watu, lakini kuna imamu mmoja anaitwa Sentongo, Imamu Sentongo. Bahati mbaya hajakuja kuwa na sisi, ndiye alileta hii mwanzoni ya kuwa na nini na dongo ya kuzika watu. Alafu tumeamua na ndugu wangu, naomba Mungu ampatie lahama, ampatie jana. Tulikaa watu watatu, mimi, ndugu wangu alifariki mwaka 2081. Naomba tumuombee Mungu ampe to rest in peace, ampatie na jana. Hiyo ndiyo tumeanza hii, mnaona hata baraka zimekuja hata hapa. Imam Sentongo alituambia akasoma kama vile ule nani Sheikh amesoma hapa, alafu tumeamua iko na nini na bahati na kupata uzuri tukikufa, alafu tumeamua tufanye nini hiyo limbo. Tumemwambia Sentongo awanze kutafuta dongo, vile tulimwambia Sheikh na Hadija awanze kutafuta nini hiyo dongo. Wametafuta dongo, bahati mzuri tumepata hiyo dongo. Tumshukuru Mungu kwa hiyo. Sisi tumeanza hiyo, Imam Sentongo akapata hiyo dongo kwa fasi inaitwa Nkowe. Hiyo Nkowe tumewaza, tumesema itaendeleaje vile tumeleta hii andiko hii. Hiyo dongo sio ya yangu, sio ya ndugu wangu, sio ya Imam Sentongo. Tumeamua tuseme hii ni ya Waislamu, na hii pia tunataka kuwa ya Waislamu. Hii tumeamua iwe ya wanani, si hakuna mtu kusema vile wamesema ametokea wapi, ama akiwa Muislamu ndiye anatakiwa ziko hapo.
Takbir.
Tulinunua dongo ika 16 kule ya mwanzo Nkowe, alafu baadaye tumeona ati fasi nyingine ilikuwa na nini, olwazi waliita batia na mawe, na ingine huko chini kulikuwa na maji. Kwa hivyo hatuwezi kuzika watu huko. Tumeamua kutoka mwaka 2005 2005 tumezika kwa ika 8. Ika 8 tumezika watu 22,000 kwa hiyo dongo. Waislamu sasa wamekaa huko, na mimi pia naonera kuzika mimi huko. Mimi naona nyinyi yote mko na dongo na pasi wanaweza kuwazika, lakini vile Sheikh ameongea hapa, kama unataka salamu ya Waislamu na ndugu zenyu, tuko na dongo kubwa sana huko. Mimi nasema kama dongo, kama Masaka, mimi watu wangu amezika na baba wangu amezika huko, lakini unaweza kuzika huko, lakini inakuwa mixed, Waislamu na wale ambao sio Waislamu, ni ya family, lakini inakuwa familia yetu ni wewe sema family ni nini? Ni Islamu, ndiye natuweka tuwe pamoja. Kwa hivyo naomba iwe ya Waislamu sisi wote. Vile wanasema tunataka hawa wafanye nini? Administration nzuri, na nyinyi mtumie vizuri, sio kuleta watu jile ambao sio Waislamu. Ndio sauti, Sauli mweona kila imamu ya muzikiti amekuja hapa, atakuwa witness kwa hilo mtu, alafu unazika hapa. Kwa hivyo tunawaomba vile nani chairman amesema, ndugu wangu ule anasema ati lazima muweke kitu hii iwe mzuri.
Kwa sababu ni mwa nani na mshukuru Hadija, tuko na meeting siku hizi tunafanya mwezi wa Septemba mwaka wa 2023. Tumeamua ati Nkowe imejaa, tukasema sisi vile tulifanya tufanye hivyo kama wa BMK. Tunasema siku hizi wacha tupatie chance kwa watu wengine, Waislamu wengine, tukusanye pesa kutoka kwao. Tumeanza sasa mwaka moja na kitu, tulikuwa tunachanganya tuone Waislamu wametoa pesa vizuri sana. Sasa tuko na sheki, tuko na ngapi? Ule tuweza ende anajua tuko na 2,300,000,000 tumepata. Tunatafuta dongo, lakini ile dongo ambao yote tunatafuta haina karatasi, lakini pesa zenyewe ziko. Siku moja tulikuwa kwa mkutano wetu hiyo tunafanya, tuko watu kama 16 wa member ndio wanafanya hiyo kazi, trusted people, hakuna kula pesa, hakuna chochote. Sasa tulikuwa tunatafuta dongo hatujapata, lakini nyinyi yuko lucky ati mmepata dongo hapo. Hadija alileta hiyo kitu, anasema ameongea na district kazi, anasema sisi bado tunatafuta dongo, lakini wale watu wa Kiryandongo hawana dongo ya kuzika watu, wanachukua kwa chache. Alafu tukaamua, tukasema hapana, hatuwezi kubali hiyo mambo kuendelea. Tukasema tutafanyaje kupata dongo yao watu wapate dongo ya kuzika watu kama Waislamu. Alafu tukasema kwa mkutano yetu tutoe kwa hizi pesa ya watu wanavyochanganya ama tufanye ile ingine. Alafu BMK pia imetokea anasema usikamate hiyo pesa ya watu, elimu yao ni ingine, ile iwe tofauti na hiyo iwe tofauti. Alafu tukaamua tukasema wacha BMK nunue dongo hii ingine kwa ajili ya nini? Kwa hiyo mkutano tulikuwanga nayo. Alafu BMK group ikaamua tukanunua hii dongo. Takibla.
Takbir. Takbir.
Lakini tuko pamoja vile nimewaambia, kama mwandike imezidi hapo, bado tunatafuta kila fasi tutaweka inshallah. Lakini ile mimi naomba vile mwenzangu anasema, Kansala amesema kama wanamwambia toa kidogo kidogo, alafu tufanye hii kitu iwe mzuri. Natakiwa maji ya kusafisha kama wanaleta maiti hapa, lakini unajua sometimes watu hawataki kutoa kitu kidogo, lakini nawaomba mfanye ile ewe kama kubwa, amini nzuri sana. Your support ndiye itaifanye iwe nzuri. Naomba na kama tunaweza kuongeza kidogo, inshallah Mungu atatupa, tutakuwa tunaongeza. Alafu lakini nawaambia ika mbili hii inaweza kuchukua kama miaka 5, lakini tunaomba Mungu iwe mzuri, alafu tuzike watu wengi. Vile mnasema ile ilikuwa 1.5, si ndio? Sasa hii iko 2, kesho itakuwa 3, kesho kutwa itakuwa 5, mwisho yoni itakuwa kama ika 100 Mungu akitaka. Kwa hivyo support yenu ndiye itakuwa inafanya nini? Inakuwa tunaongeza. Mimi naomba Sheikh uone nafasi iko empty, kama wanaweza kuongezea itakuwa mzuri, na support tusupport kama na nyinyi na support wenyewe. Nataka kumaliza mambo yangu na kupiga asanti kwa ndugu wangu huyu. Unajua mambo hawezi kuendelea bila kupata nini? Redio ama vile watu wanasikia. Vile wamewambia tuko kwa redio sasa. Hata wanaona nyinyi yote hapo uko huko. Kama ningekuja peke yangu bila nani? Bila hawa hatungepata hii. Nawaambia Mwezi wa Ramadhani ya jana walikubali sisi kuweka kwa Salam TV. Tulipata 162 million mwezi moja. Every day ilikuwa nani? Sasa tukimaliza Palo Radio ndio watu the same people wametupatia Friday, every Friday evening kutoka saa 3:30 mpaka saa 4:30. Naomba kama mnaweza kusikiliza hiyo Palo itakuwa huko, lakini watu wanaleta 2,000, wengine wanaleta 1,000 kama wako kwa radio. Simu unapatiwa ya Treasurer iko na Imamu Kasozi, nafikiri nyinyi mnajua Imamu Kasozi, ziko mbili hizo simu. Tunaweka pesa kila siku, kila Friday, hata leo itakuwako. Huyo ndio anakuwa huko na Imamu Kasozi ndio wako kwa programu hiyo, lakini ndio sababu nataka kuwashukuru hawa. Kama tusingetua na hiyo air iko free, hawachaji hata kitu chochote. Watu wape afadhali takbir. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Okay, namaliza mambo yangu. Vile anasema tutataka nini kufanya, at least tupate maji ya kusafisha kama watu wanaletewa hapa. Tawapa 200,000 tuanze nayo, naenda kupatia Sheikh Habibu, tuanze na hiyo, tuweke maji alafu watu wakileta hapa ndio wasafisiwe. Unajua Islamu ni yeah. Kwa hivyo sitaki kuongea mambo mingi, hiyo ndio mambo yangu. Asante sana kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Sasa kama nimewaambia Swahili yangu si nzuri, lakini nimefahamu kila kitu ameongea. Nitajifunza kidogo kidogo. Kama nimefahamu kama chairman wangu anajua Swahili, nitakuwa mwanafunzi wake kunifundisha. Ne Swahili yangu na improving. Naam, twagala okwebaza chairman. We would like to thank the chairman for those remarks. I think in the end, after the arrival of the guests of honor, much as there have been some delays, we'll do the official handover and the guidelines that have been stipulated.
Your breakfast with Prestige Margarine. Select from our classic original recipe, other indulgent, enhanced with vanilla, crafted with cholesterol-free oils, enriched with essential vitamins A, D, and E. Ideal for spreading, baking, and all pastries, making every bite extraordinary. Find it in all supermarkets and shops nationwide. Distributed by Chapa General Enterprises, located at shop number 3, Rafik Building, Kikuubo, Kampala. Prestige Margarine. Spread it, taste it, love it.